Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kile ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Queendarleen pamoja na mumewe ambaye ni Isiaka Mtoro, naona mahaba bwana anazidi kuwa mazito.
Ya sana, unajua yani ndio tunasema kwamba hawa mabi wadogo wanakuwa na nguvu sana. Ndio maana niliweza kuongea hata jana kwamba huyu hapa unaomsema kwamba Esma anaolewa mke wa tatu, Esma anaweza akatumia jitihada, yani nguvu zake zote, yani jitihada zake zote akaweza kumshawishi mwanaume akawa wa kwake peke yake, unajua.
Hivi unajua hata ile familia yote yani kwa wanawake wote yani hamna mke wa kwanza.
Ya yani Ya.
Tukianza labda na Queendarleen ambaye yeye kaolewa mke wa pili.
Oshan. Ya.
Huyu Esma Platnumz naye kaolewa mke wa tatu. Mama Dangote, mama mzazi ambaye ni mfano kwa wote, yeye kapigwa mke wa pili pia.
Ya, kaolewa mke wa, ya, mke wa pili.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba lakini kati yao sasa, kati yao hakuna mwanamke ambaye akai na mume wake karibu,
Yani wote wanakuwa na nguvu fulani ambao wanaweza wanamteka mwana, ya wana, yani akishaenda tu akishaingia kwenye ile familia anatekwa.
wote wanakuwa na nguvu sana kuliko wale wenzake.
Kwa maana yake wale watu tunasema si wanajua mapenzi sana, si tusemeje, kwa sababu kuna watu wanaweza kutema wasema mbona wanakubali sana ukewenza, maana yake wanajiamini nini? So wajua zile utani wa mtandaoni kuta mama wao kaolewa ukewenza, Queendarleen ukewenza, huyu naye ukewenza, wanajiamini nini yani wenyewe?
Kweli.
Lakini nakwambia mambo ni issue ya nini wanasema? Ni makubaliano ya, kwa sababu na dini inaruhusu kwamba inatakiwa waolewe mke hadi wanne fresh.
Makubaliano au sio?
Kwa hiyo afu wenyewe ni Waislamu, kwa wamekubaliana na dini kwamba hata ukiolewa mke wangapi fresh, kwa sababu dini inasema vile, na usikatae, maana kutakuwa unatenda dhambi, umeona vitu kama hivyo.
Kweli. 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 Sasa kuna video hivi ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonesha Queendarleen pamoja na mumewe huyo ambaye ni Isiaka Mtoro, wako kitandani. Hapa ni kwenye kitanda au sio?
Sio chini kitandani, sijui chini.
Lakini utajua mwenyewe. Ila inaonekana ni kitandani bwana. Ya kitandani naona huyo Isiaka Karala na huyu Queendarleen yuko anamchezea chezea.
Kitandani, okay. Yeah.
So Juma Lokole akawa ameguswa bwana na hii video.
Matani tani mengi.
Unajua zile.
Yeah, sure.
Queendarleen yeye ameposti hii video na kuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unajua ni kitu cha kawaida kwamba mwanaume kila siku yupo kwako.
Yeah.
Yaani yule mke wa pili unajua sasa hivi design kama ameachwa. Kwa sababu muda wote yupo kwa huyu Isiaka yupo kwa Queendarleen kwenye familia ya Diamond Platnumz.
Of course. Kwa Queendarleen.
So Queendarleen ameweza kuweka hii video kwenye akaunti yake ya Instagram, kule kwenye Insta story. Juma Lokole akaja akaichukua na akaitupia pia kwenye akaunti yake kubwa ya Instagram vile vile. So yeye bwana, kitu ambacho amekifanya ni kwamba amechukua hii video na akaambatanisha na picha ya mke mkubwa.
Yeah.
Ya picha ya mke mkubwa pamoja na Isiaka Mtoro akiwa yeye pamoja na Queendarleen. So hii hapa hivi kwanza ni uchokozi.
Yeah, unajua Queendarleen ndo kama tabia zake.
Kwa sababu yeye yani hata tu huyu Juma Lokole au hii picha kwani nani kaunganisha? Kaunganisha Queendarleen au Juma Lokole?
Juma Lokole mwenyewe.
Juma Lokole ndo kaunganisha au sio?
Ya, kaunganisha ili si aone, atafute visa yani
Hii atafute visa. Kwamba jamani huyu mke mkubwa ana hali gani huko?
ana hali gani kwa sasa hivi ya.
Kwa sababu Queendarleen yeye anaonekana huko mambo ni pambe.
Fresh, yani anafurahia mno, anafurahia ndoa sana.
Unaona? Ya, kwa Juma Lokole baada ya kuweka hivyo akaja kuweka vimoja fulani vya kuandika vya kucheka sana na kusema kwamba kwa staili hii mtawalaumu sana wake wadogo kweli, mtu anakunwa. Kwamba kwa staili hii mtawalaumu sana wake wadogo kweli, mtu anakunwa bwana.
Wake wadogo anafurahia mwanaume, anacheki hapo anafurahia sana.
Mtu anafurahia pendeza.
Unajua hata
Au haya mahaba mke mkubwa hana.
si ndo hata mimi nataka niongee kitu kimoja. Ukija kuangalia kwenye posti za yule mwanamke, si ndo nani? Nani anaitwa Sadron, si Sabla.
Sana, anaitwa Sabra. Sabra.
Ukija kuangalia kwenye posti yake ile ya happy birthday kumtakia mwanaume na jinsi alivyoandika Queendarleen. Unajua Queendarleen aliandika posti kama tatu hivi. Kuna zawadi si nimekuandalia, si akamwandalia, alimwandalia vitu vya, yani vitu vingi vya kumvutia mwanaume. Alafu kiangalia mwanamke, si kwa sababu mwanamke labda hakuwepo, mwanaume hakuwepo kule kwa yule mke mkubwa, au kwa sababu alikuwa ndio maana hakuweza kufanya maandalizi makubwa kama yale. Lakini Queendarleen anaonekana anatumia nguvu kubwa sana kumjali mume wake. Umeona, na kitu hiki kinamfanya mwanamume aonekane yani kumsahau yule mke mwingine sasa.
Kweli.
Lakini inatia huruma sana kiukweli, unajua inaumiza.
Ya, kuna huyu hapa comment za watu hapa naona ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba huyo naye kazidi bwana. Ikumbukwe wapo wake wawili. Huo sio Uislamu. Umeolewa mke wa pili, tulia na mumeo. Vishindo vya nini sasa? Uonekane wewe ndo gwiji au?
Tayari kwamba yale kuonyesha onyesha, unajua sometimes hata hivyo wewe angekuwa unafanya hivyo bila kurekodi video na kuweka Insta story si wapi, asingekuwa inajulikana hiyo kwa mtandaoni.
Huyu ni mtu amekuja kucomment.
Unajua vitu hivyo vinamfikia mwanamke, sasa mwanamke anaumia, mwanamke anajisikia vibaya, sema da, kwa nini mimi, kwa nini mimi nafanywa hivi? Unajua vitu vinakuwa sio vizuri.
Huyu anasema kwamba sasa hapo kuna lipi jipya huko kuchezwa chezwa miguu na kutekenyana? Wewe sema tu kwa nini hujafundwa kuwa na mambo ya chumbani, hautakiwi kuyatoa hadharani bwana.
Ya kweli. Kweli kabisa.
Kweli kabisa?
Mwanamke lazima ufundwe, yani ya ndani ya chumbani ache chumbani. Kwa hiyo sio vitu kama hivyo sana anaweza kumuonyesha, kwa sababu watu wengi wanafanya mambo kama hayo. Watu wengi zaidi ya hicho, lakini kwa sababu yeye anataka wanasema wake wadogo wanakuwa na vimbelembele sana ili kumuumiza mke mkubwa.
Unakuta wengine wanafanya zaidi
Kwa sababu akiona hivi tunavyochezeana hivi lazima mwanamke ataumia, atajisikia vibaya, ngoja nifanye kitu hili.
Kweli.
Kweli kabisa.
Mwingine anasema kwamba anatumia nguvu mingi sana mapenzi ya mitandaoni bwana.
Yanachosha. Yeye anafanya kumuumiza mke mwenzie. Sio kama anafanya kwa niaba ya wana Insta, hapana. Sisi hatuhusiki na ndoa yake bana. Yaani sisi labda yani anafanya vile mke wake, mke mwenzie aone, mke mkubwa aone kwamba yani asivyo
Huyu hapa anasema kwamba kwani mke mkubwa alikuwa hamfanyii? Sema alikuwa anamfanyia sana tu, ila alikuwa anamfanyia kisiri. Huyu yeye anajionyesha kujifanya fundi sana. Unaweza kukuta kweli mke mkubwa alikuwa ni fundi.
Alikuwa anafanya zaidi ya hivyo, lakini ndio hivyo. Sasa hivi naona upendo umerudi upande wa pili.
Kuna mmoja anasema kwamba huyu mwanaume naye da, hata kama umeolewa na familia ya star, I mean umeoa, sio kwa kushindwa huku kucontrol mahusiano yako kufika mitandaoni ili kumuumiza mwanamke uliyemuoa na akakupenda, wakati huo hata poda hujui kupaka, akamfyonza. Mambo yenu ya chumbani ya nini mitandaoni?
Hovyo.
Hovyo.
Kweli.
Au sio?
Kabisa.
Kwamba huyu mwanaume bwana design kama kashashindwa ile swala la kumzuia Queendarleen asiposti mambo ya chumbani.
Kwa sababu labda anamuogopa ni star.
Kweli.
Huwezi jua ya ndani, ndani ni mengi sana.
Kuna mwenye anasema kwamba yakija na mbio basi yapishe.
Wanapisha.
Kwamba mapenzi yakija kwa kasi
basi yaache aende.
Kuna anasema kwamba mume wangu uowi mke wa pili, nina roho ndogo sana. Kavipi tuingie tu kanisani, japo sisi Waislamu sheria ya dini ishanishinda.
Hiyo ni sala.
Anaitwa Sara Simon.
Kwamba yeye kuolewa kuoa mke wa pili mume wake anasema hawezi.
Yani kwamba anamwambia mume wake kwamba usioe mke wa pili bwana.
Ana roho ndogo. Mimi na roho ndogo sana, siwezi kuvumilia. Kama vipi twende kanisani?
Kwa maana kwamba ngoma ikizidi kurindima, akaweka dash dash, nimemaliza. Kwamba ngoma ikizidi kurindima jua inakaribia kupasuka.
Karibia kupasuka.
Huyu alikuwaga ni mnyama Kanumba. Anasema ukisikia vu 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 basi jua inakaribia kupasuka.
Kupasuka kweli.
Kuna mwingine anasema kwamba kwani ana mimba lakini anajitahidi kumkuna mumewe.
Queen.
Kwamba Queen ana mimba, okay, kumbe ni Queen. Mimi nimesema kwani. Queen ana mimba lakini anajitahidi kumkuna mumewe.
Mume wake anafurahia. Wanalea mtoto pale, baba Kijacho, baba K. Kwa lazima kidogo mwanamume amjali mke wake, yani awe bega na bega, bega kwa bega na mke wake, asimwache.
Unasema kwamba sema mwanaume mwenyewe kapooza sana bwana.
Hana mshamsha zile.
Kwa mpole.
Kweli.
Kuna anasema kwamba huyu naye anamkuna hadharani. Anajuaje kwa yule anayemkuna faraga? Huyu si anasema kwamba huyu msungwa. Huyu msungwa huyu kwa faraga kuviweka wazi, akamfyonza. Hajiamini huyo. Kwamba huyu yeye anamkuna hadharani, anajuaje vipi kuhusiana na yule ambaye anamkunaga faraga?
Faraga.
Anamwambia kwamba huyu msungwa.
Msugwa ndo.
Msungwa. Anasema msungwa, msungwa huyu, huyu msungwa huyu. Msungwa sijui manake nini. I don't know. Lakini unaona maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.